Jiwe la icon. Jiwe la icon.
Habari, kwa majina naitwa Tsameer Shot, ni CEO wa Watu wa Icon. Sisi Watu wa Icon ni watu wa kuleta hadithi zenye simulizi, na leo niko na hadithi moja ambayo itaweza kubadilisha akili yako kifikra, kimawazo na kimuonekano pia. Mshikaji alikuwa ni mtu wa fashion na alikuwa ni maarufu sana TZ. Alikuwa na tuzo, alikuwa na kila sifa ya kuitwa best designer. Sasa katika harakati zake za designing na nini, akapewa mchongo wa kumtengeneza modo. Mshikaji akaona kwa nini ya maua asile na familia nini, akamcheki manzi yake. Alipomcheki manzi yake akamwambia, bwana baby, jobu nimepewa kazi ya kumtengeneza modo. Mimi nikaona nikushirikishe kwa sababu mimi na wewe tunaendana kifikra, kimawazo na unaniombea siku zote rehema na dua ili niweze kufikia mahala fulani. Manzi yake akaona sio kesi, mimi na mshikaji wangu na BFF wangu, hizo ndo mambo zake. Mshikaji akaona fresh, kwa nini maua tusishare? Akaamua amsainishe mkataba. Kweli manzi akaletwa akasaini mkataba nini. Oya, hii mtu inaanza ile siku anasaini mkataba mwanangu. Manzi anajibebisha, analeta mapenzi, analeta ujuaji nini. Mshikaji akamwangalia lakini akasema sio kesi, unajua hawa mamodo nini wavimbaji na nini. Akampiga mkataba. Baada ya kumpiga mkataba, wapo kwenye zile training, zile cut rate nini, mtoto analeta malingo malingo fulani, si unajua? Mshikaji anamwangalia tu anamsoma, hawezi kumsanua manzi yake, si anajua mambo ya BFF, asije akazua gumzo. Akaamua kupotezea ile issue. Siku zikaenda, wakiwa wanakaa wote, oya, yule mtoto Mixer anaanza kutumatuma ma voice note, mara tumetume mapicha fulani hivi, unajua zile picha za utupu. Mixer simu zisizoisha, hizo simu sio za kazi mzee. Enzi ile simu zinakuwa zinahusu yale masuala fulani yale ya mapenzi mapenzi nini. Mshikaji akawa anamsoma na nini, lakini akaona sio kesi, ngoja nipotezee. Sasa yule demu aliletwa kama modo yule, alipoona plani yake inafeli, akaona ngoja nifanye mchongo mmoja, akaanza kumsnitch tena shoga yake, bwana huyu hakupendi, mara nini na nini, ana bwana yake yuko hivi. Na mshikaji akipima matukio anaona kama story inaenda sambamba hivi straight to the point. Mshikaji akaamua mambo asiwe kesi. Siku moja akaruka naye yule mtoto kwa bahati mbaya, lakini ikawa makusudi. Ruka naye hapo ndo shida, mapenzi sio mchezo wa kubashiri wana. Si akampenda yule shoga mtu. Alivyompenda shoga mtu, mchongo ndo ukaanza hapo. Ila alivyompenda sasa, unakuta akanashindwa kujizuia, anamtumia picha na hivyo anatumia na picha. Sasa siku moja mshikaji akamejisahau kuzima data. Yule demu akatuma picha za utupu kama kawaida zake. Kutuma picha za utupu, demu wake kaziona. Alivyoona zile picha, mshikaji naye anatoka zake, alikuwa washroom, anatoka washroom anafika pale anakuta zile picha ameziona mwanamke wake. Oya, ungekuwa wewe unajitetea vipi? Kama umeelewa hichi kisa unataka kiendelee, comment hapo chini, afu tukutane episode ya pili, nitakupa hichi kisa kimekaaje.
Ukifanya ubaya utalipwa, ukicheza na muda utalipwa.
Oya, uko mbele ni noma mwanangu.
Lala ukicheka utalipwa, ubaya unafuataga ubaya.
Nyuma ya kamera Mnyamwezi, mdogo wangu wa faida anaitwa Ebukani, light na setup kafanya Mwisa pamoja na Faksoni.
Ukifanya ubaya utalipwa, ukicheza na muda utalipwa.
Sound kasimama mwanangu Faksoni Amani mchoraji, au sio? Na mimi nimeshine, nimependezeshwa na watu wakali, au sio?
Lala ukicheka utalipwa, ubaya unafuataga ubaya.
Wanaitwa Bagamoyo Affordable Plot. Hawa jamani hodari sana kwa kuuza viwanja.
Ukifanya ubaya utalipwa, ukicheza na muda utalipwa.
Oya, nachoka baba yenu, nachoka.
Lala ukicheka utalipwa, ubaya unafuataga ubaya. Asubuhi baridi rashuka na nusuru maumivu lake blanketi ni rangu shuka na sonona. Oneni ona macho tukitazamana, anafanya nauma. Ukifanya ubaya utalipwa, ukicheza na muda utalipwa. Lala ukicheka utalipwa, ubaya unafuataga ubaya. Ukifanya ubaya utalipwa, ukicheza na muda utalipwa. Lala ukicheka utalipwa, ubaya unafuataga ubaya.